Baba na mama na wazazi wa Emmanuel na Ben na familia na marafiki na watu wa Kianjokoma na Embu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nisalimieni kwa hewa. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Baba na mama, watoto wanalala hapa. Ningetaka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe na watoto wangu na watu wa Mathira na watu ya Nyeri kufika hapa kupiga mkono ambayo walikuwa wanasaidia wazazi, walikuwa na bidii. Huzuni yetu, Baba Askofu, ni kwamba hawa watoto wako hapa wamelala, hawakukufa kwa sababu walikuwa wagonjwa, hawakukufa kwa sababu walipata ajali ya barabara, waliuawa. Na hawakuuawa na wakora, waliuawa na polisi wa serikali ya Kenya, na wanajulikana kwa majina. Na mpaka wa leo hawa wanajulikana kwa majina hawajashikwa. Shida iliyoko, mwanaspika wetu, na lazima leo tuseme ukweli. Tuge tuseme ukweli ama tusiseme? Kwa sababu tumechoka na kudhulumiwa na kukosewa heshima na kuumizwa na kuuawa. Huyu Matiang'i na Kibicho, shida iko hapo. Ile kazi walipewa na Uhuru Kenyatta ya kusimamia usalama waliwachana naye, wakaenda kwa siasa ya 2022. Hawana nafasi ya kujua nini inaendelea kwa polisi. Na huyu Matiang'i na polisi wametuzoea vibaya, na sijui ni nini wanauliza watu ya Mlima Kenya. Hawa watu ya Mlima Kenya ndio walichagua Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta akapatia Matiang'i kazi na huyu Mutyambai wametuzoea vibaya. Walienda pale Nairobi Nyamakoma, wakashika mali ya watu wetu wakachoma. Wakatoka hapo wakaenda Kariobangi, wakasimamia watu wetu wakavunjiwa manyumba. Wakatoka hapo wakaenda Nakuru, Naivasha, Karatina, Kwaleri, wakafurusha watu wetu. Sasa wamekuwa na kiburi, wameanza kuua watoto wetu. Sisi tunataka kusema namna hii, hatutaki kuzungushwa na Matiang'i. Huyu Matiang'i alikuwa ameita wazazi wa hawa vijana kuwadanganya na kuwazungusha round. Unahitaji mkutano ya nini na wazazi wa vijana wameuawa? Si watu wakamata wapeleke kotini? Sasa unaita mzazi akusaidie na nini? Wenye kuua watoto wanajulikana, polisi wakishika polisi wengine wako, kotini iko. Unazungusha wazazi kuwapeleka mpaka Nairobi na wako na machozi. Mimi ningetaka kusema namna hii, tungetaka kumuomba rais wetu Uhuru Kenyatta. Rais, wewe ndio tunajua, ndio tulichagua, hakuchagua huyu Matiang'i ama mlimchagua? Tungetaka hii maneno hawa watoto rais uingilie mwenyewe, so that you can assure these parents and the people of Kianjokoma watapata justice. Usiachie Matiang'i kutuzungusha, kwa sababu ako na kiburi na ndio polisi hawa wameharibika kwa sababu anawakinga. Na mimi nakuambia viongozi wa Embu, hii maneno msipokuwa kali na kuifuatilia, hii watoto watapotelea tu hapa mkizungushwa na Matiang'i, mtazungushwa, mtazungushwa na hii maneno italala. Sisi tungetaka kumuomba rais wetu, rais, tungetaka upate nafasi ukutane na hawa wazazi wewe mwenyewe uhakikishie kwamba watapata haki. Usituachie Matiang'i, hatumjui. Tukikupatia kura hatukuona Matiang'i, hatukuona Kibicho, hatukuona polisi. Ya mwisho ni mzuri tuseme hii maneno ya curfew, kuambia rais wetu, Hii maneno tukwambie ukweli, kwa sababu wewe unadanganywa na Matiang'i. Ile watu wanafaidika na curfew ni polisi peke yake. Na swali ni hii, ile watu wanauliza, kwani hii korona inatembea usiku na mchana hakuna? Polisi tangu hii curfew ianze wametajirika, wanajenga manyumba ya ghorofa. Mambo ya mask tunauliza serikali yetu, kuliko hii polisi kuhangaisha sisi. Wewe kama uko na 100 utanunua unga ama mask? Tunataka kuuliza serikali, nunua mask ya kutosha, weka kwa gari ya polisi, wakikutana na mtu wampatie mask kuliko kumkamata. Tuseme ama tusiseme? Tuseme ama tusiseme? Kwa sababu hawa watoto wetu, serikali yetu itengeneze mpango ya kupatia watoto kazi. Hapana kuua hawa. Hawa ndio kesho yetu. Na nyinyi vijana, namuomba tafadhali, nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. You are 60% of the voting population. Mujiandikishe kwa kura mwaka ujao tarehe 9 mwezi wa 8, tufukuze serikali hii, tuweke serikali ambayo vijana wetu. Mko tayari? Mko tayari? Mimi nasemanga ukweli, wananishika Friday. Na leo ni Friday. Sasa mimi naambia hawa, nimeenda Nyeri, kama mko na watu mtume wakuje wanichukue, waniweke mpaka Monday, kwa sababu hii maneno ya kuuziwa uoga imepitwa na wakati. Sisi watu wa Embu, watu wa Meru, watu wa Nyeri, watu wa Kiambu, watu wa Murang'a, watu wa Kirinyaga, sisi ni watoto wa Mau Mau na hatuuzii uoga, na tusipangiwe ni nani kuchagua kama rais wa Kenya. Rais, tumekupenda, tumeona umeamua kuunga Raila mkono, ni haki yako, lakini tuachie nafasi na sisi tumuunge William Samoei Ruto. Uko namna hiyo? Uko namna hiyo? Na tungetaka Bwana Spika, tungetaka Bwana Spika akutume, ukimwona rais umwambie tunampenda, tunamheshimu, lakini mambo ya Raila Odinga asituletee hapa Embu, asituletee hapa Mount Kenya, apatie sisi nafasi tuchague kiongozi tunataka. Huyu spika wetu David Muturi, tungetaka kumwambia akina Munya, akina Raila Waiguru waheshimu yeye. Yeye ni kiongozi wetu na ni spika wa maana, na tungetaka wasipite kumtukana, na hakuna makosa amefanya kutafuta umaarufu ya uongozi. Ila sisi tutamuomba akipata nafasi akuje kwa kambi yetu ya Hustler Nation ya William Ruto, tumtafutie pahali ya kukaa huko ndani. Ambaye bunge nimeweka njugua mweke jere mokogora nĩtũkũnyitana tũcarie ciana ici haki tũcicarie. Na tungetaka kumwambia rais kwa heshima, huyu Matiang'i amekuharibia serikali. It is a high time, Your Excellency, you considered to reorganize your government and get a serious interior who has respect for the rule of law and for human life. Huyu Matiang'i na polisi wameumiza watu ya kutosha na wanakuharibia sifa, na sisi rais hatutaki sifa yako iharibike, tunataka uheshimike. Ukija kustaafu mwaka ujao uende nyumbani kwa heshima. Nanyi watu nagaithanie geithanie nĩmũroka gũcera nĩmũroka nĩoka rĩ eh eh Ngai witũ amũrathime na mũndũ ũguo ndaria ndahota kũgũrũra igũrũ tũkĩmwere. Nĩ wega, asante sana.